Mazingira kwa jumla sio sahihi, na juzi tulivyowaambia hawajatufanyia kazi, jana hawajafanya kazi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katikati ya jiji la Arusha. Niliposimama hapa ni soko la Samunge ambako asubuhi hii imejitokeza taharuki baada ya chemba katika soko hili kuziba zaidi ya siku tatu ambazo zimepita. Lakini siku hii ya leo wananchi wa eneo hili walishangaa kuona vijana ambao wamepewa kazi ya kuja kutoa uchafu ambao uko katika chemba hizi na kumwagia katika sehemu ambazo wananchi wanapita na wengine wanafanya biashara zao. Lakini baada ya kufika hapa watu mbalimbali tulizungumza nao wakiwemo wananchi, namna ambavyo wanakereka na hali hii. Wanasema kwamba wanalipa shilingi 200 200 wanapoingia chooni, lakini wanashangazwa shilingi 200 ambayo wanalipa wanashindwa hata kuitisha gari ili lije kwa ajili ya kuvuta maji taka yaliyoko katika eneo hili. Muda mchache baadaye, baada ya kuzungumza na wananchi na taarifa zilizofika kwamba waandishi wa habari wamefika katika eneo hili, tuliwatafuta wahusika ingalau kuzungumza nao kwamba kuna jambo kama hili. Baada ya muda kama unavyoona nyuma yangu, tayari hatua zikaanza kuchukuliwa. Shughuli inayoendelea hivi sasa ni kuvuta uchafu ulioko katika maeneo haya, licha kwamba awali uchafu huu ulikuwa unavutwa kwa kutumia ndoo na ulikuwa unamwagwa kwenye makazi ambayo wanafanya biashara wananchi katika eneo hili. Lakini vile vile hali ya chemba kuzibuka katika jiji la Arusha imekuwa ni hali ya kawaida. Kwa sababu ya hali ya harufu iliyoko hapa, kidogo inakuwa ni ngumu kuendelea kuzungumza. Swali ni je, nani wa kuhusika na haya pindi yanapojitokeza? Ni mpaka wananchi wapige kelele ndio hatua zichukuliwe, ama hatua zinapaswa kuchukuliwa tu kabla ya haya majanga kujitokeza? Eneo hili la Samunge lina chemba tatu ambazo chemba hizi ndio zinategemeka katika wananchi kupata huduma. Lakini mpaka sasa tunapozungumza, hali hii imesababisha vyoo vinavyotumika katika soko hili viweze kufungwa kwa ajili ya kupisha kwanza kinachoendelea, kwa sababu kinyesi kinapotoka kule chooni inapofika eneo hili kinakuwa kama vile hakiendi. Kwa hiyo mpaka taratibu nyingine zifanyike ndio shughuli za kupata huduma ya chooni ziendelee.
Miundombinu ya soko haiko vizuri. Haya ni mavi, chemba imeziba, yanatuharibia makazi. Mavi yanapita karibu na makazi yetu, wateja hamna, harufu mbaya, kipindupindu ndio inakuja hivi. Hakuna hatua zozote, ndo wanapambana kuzibua, lakini bado kuanzia jana wanazibua inakataa. Mabomba yanayosafirisha chemba ni madogo. Kwa sasa hivi bado hali inasumbua, maana hapa hamna wanaofanya biashara. Mimi mwenyewe ndo kama hivyo nimefunga pale, siruhusi kufanya biashara aina yoyote. Huku yanapita maji ya mvua na huku yanapita maji ya chemba. Ina maana bomba lililoko pale, bomba ni dogo, wamevisha bomba nyingine ndani ya bomba kubwa.
Tunaingia chooni tunalipa 200. Usipolipa 200 huingii chooni.
Leo imekuwaje?
Leo ndio hivyo imekuwa sasa, wamefuatwa ndio hivyo wanachota na ndoo.
Yaani maji taka anachota na ndoo.
Ndio.
Hii ni hatari kiasi gani huko?
Hatari kwa afya. Hatari kwa afya yetu.
Ile 200 tunayetoa kule chooni, kwa nini sizibue choo tunamwagiwa maji kwenye huku? Ile 200 na kazi gani? Soko zima tunapoenda chooni tunatoa shilingi 200. Ile 200 kama ni mkuu wa soko nakusanya 200, kwa nini isizibue choo mpaka ule uchafu tunakuja kumwagiwa huku? Ni kwamba nataka tukufe wote kwenye makazi yetu. Maji ya kunywa yenyewe kile kidumu kile shilingi 50. Hamna ruhusa kunywa maji mpaka kwenye kikombe nanunua shilingi 50. Kopo la Kilimanjaro shilingi 50. Unajua ni kwamba huyu tunateswa. Tumefurahi sana Kusaga, tumekuona ili tutoe lalamiko letu, utusaidie. Tusaidie hata wewe ukiwa mwananchi, tunateseka, tutakufa huku Samunge. Hatuna mahali pa kulilia shida zetu, hatuna pa kuuzia. Leo wamama wote hapa utakuta wamama tunateseka, mikopo, watoto nyumbani, shule sasa hivi hatuna mahali pa kukaa, tunakaa makazi yetu wenyewe. Bado tunakuja kupambana na huu uchafu. Hewa kama sasa hivi tumesimama hapa, angalia hewa chafu hivi inaonuka. Tutaishi wapi? Hamna mahali pa kuuza. Tumesimama hivi tunarundikana.
Watu wote wanakuangalia wewe.
Hali ya mazingira inatukera kwa sababu kuna chai inapitishwa, nzi ikadumbukia, kuna embe linauzwa, umenunua, umepeleka nyumbani, kabla hujaliosha mtoto kala, si ugonjwa tayari.
Na wateja pia hawapiti.
Naye ndio mazingira inayotakiwa tusafishiwe.
Na viongozi wamewakimbia wasikilize kabisa viongozi wa soko.
Viongozi hamna anayetusikiliza, hamna hata mwongozi hata mmoja anayetusikiliza.
Hamna, viongozi ni migambo ndo wanaotutoa basi.
Migambo ndio wanasukumwa. Ndio
Ombi lenu sasa.
ombi letu, tusaidike, haya mazingira yawe mazuri,
Ombi letu tusaidike, haya mazingira yakae sawa. Kwa nini wavute maji? Kwa nini wanachota mavi na ndoo badala walete gari livute chemba? Ni mazingira gani haya? Alafu maji yanamwagwa huku yanakuja kwenye mtaro mkubwa huku.
wasingevuta na ndoo.
Sio sawa. Wangetakiwa walete gari la maji taka, maji yavutwe yakamwagwa huku wanapoenda kumwaga, lakini hivyo wanavyochota na nani, watoto wanapita humu, watu wanauza matunda, wanaokatakata mboga, mavi yanaruka, mboga mboga, kila kitu. Yaani mazingira ni hatarishi sana.
Na ni muda gani sasa hali iko hivi?
Ni siku mbili sasa.
Leo ni siku
Siku ya nne. Kuanzia jana hatujafanya kazi, leo hatujafanya kazi. Ushuru tumeshatoa. Hatuelewi tufanyaje.
Maana yake sasa hizo hela za ushuru zinaenda wapi?
Sasa hatujui zinaenda wapi. Na za chooni hatujui zinaenda wapi. Hatuelewi. Kwa sababu kama tunalipa 200 ya chooni, ushuru tunatoa. Ushuru wa nje na ndani watu wanatoa. Ina maana hizo hela si wange nani waleta gari taka livute maji. Maji taka hayastahili kuchota na ndoo, ni hatari kwanza kwa afya. Na mtu anadumbukia kuchota ndani. So sawa.
Mimi naitwa Amina Rogatile ya Kurwa, na ni mambo ya mboga mboga, vitunguu nini.
Hali ikoje? Naona biashara umefunga, sababu gani ambayo imekupelekea ukafunga biashara?
Mazingira sio sahihi, chemba iko hapo, mazingira kwa jumla sio sahihi. Na juzi tulivyowaambia wajatufanyia kazi, jana hawajafanya kazi. Tuliambia mkuu wa soko, si lazima tuende kwa mkuu wa soko. Aya, jana juzi tukawa tunafanya biashara, jana wakatutoa, maana tulitolewa huku mara ya kwanza, mara ya pili tukapelekwa kule kwa ajili ya ukuta, tukaja tukatolewa juzi jana tumelipa ushuru tumemaliza, ile tumelipa tu ushuru, wakaja migambo, haya ondoeni mizigo yetu, tukaondoa, tukakosa mahali pa kwenda, tumekaa mpaka jioni, kuanzia asubuhi mpaka usiku, hatujauza kitu chochote. Na hela ushuru tumefanya, tumetoa hela ulinzi ya ushuru na ya usafi, tukaondoka nyumbani. Ile tunavyouliza maswali, mbona tumekata ushuru muda huu na tunatolewa, hatujauza, hela tuliotolea ushuru ndio tuliotoka nayo nyumbani. Wakatuambia kwani mnatakaje? Kuna mgambo jina lake simjui. Baada tulivyokuwa tunaongea akaniambia mama una kierere sana. Nikamwambia tunaongea kwa sababu tunaumia, tumetoa hela ya ushuru, tumetoa hela ya ulinzi, tumetoa hela ya usafi, mnatutoa tuende wapi? Wakanyamaza. Ule mgambo akataka kupigana na mimi. Nikamwambia usininyoshe mimi kidole, sijalingana na wewe, wewe ni mtoto sana kwangu. Kwa hiyo akatuletea vurugu. Alikuwa anatembea na fimbo, akawa anapiga mizigo ya wamama, anafunga anamwaga mizigo ya wamama. Ndio hivyo. Jana tukakaa, leo tukaja tu kwenye haya mazingira haya, si unaona ukuta. Tukaja tukakaa. Ndio kama hivi sasa hivi hatuna mahali pa kufanyia biashara. Aya, tukija huku tukienda kule tokeni, migambo inakuja kubeba mizigo. Je, sisi tuende wapi? Tulikuwa tunamtaka Makonda aje. Tujue mmoja, mwenyekiti ukimwambia hafanyi kazi, mkuu wa soko ukimwambia atendei kazi. Yaani tunaonekana kama hatupo sokoni, ushuru tunatoa. Maana kuna atatoa mtu wa mboga nitatandika mimi, atatoa mtu wa mboga 800. Mimi akiondoka na mimi nitaweka, nitatoa 800, ni shilingi ngapi? Au ukienda chooni 200. Hela ya maji unabeba Kilimanjaro, hiyo ni ile ndogo, iwe ni ile kubwa ni shilingi 50. Unaenda kununua pale bombani unatoa shilingi 50. Hiyo ni haki? Kwa siku tunatoa shilingi ngapi?
Siku ngapi umefunga biashara?
Ni siku ya tatu. Tuseme ni siku ya pili, sio siku ya tatu, ni siku ya pili, jana na leo. Hapana, tujiingiza chochote kuanzia jana, lakini hela ya ushuru tumetoa. Hata asubuhi nimeshatoa hela ya ushuru. Kiongea tunaambiwa tuna mahali pa kuwapeleka. Tukimuuliza mkuu wa soko anaambia ingieni ndani ya soko. Ndani ya soko sisi hatuna nini vibanda, tutaenda wapi? Yeye ndo anayetakia atufanyeje?
Atutafutie sehemu ya kutuweka jamani, twende kibanda hiki hapa. Anakuambia nenda katandike mbele ya mwenzako. Aya, mimi nitatandika mbele ya mwenzangu na mwenzangu pale ametandika, wateja watapitia wapi? Mimi nilimuuliza ile swali, watu watapitia wapi? Hajatupa jibu mpaka sasa hivi. Ndio hivi kama hivi tunateseka. Wamama wote waangalie. Wengine tuna mikopo. Watoto shuleni, tuna watoto wa chuo, tuna watoto wako shuleni, tunawalipa nini? Watoto wengine tunawapa nauli ya shule, hatuna hata cha kuwalisha watoto mpaka sasa hivi. Ndio tunamwomba Mama Samia Makonda haje hapa. Aje atusaidie akina mama. Na hili soko la Samunge tuliambiwa la mama mboga mboga. Aje ili tujue moja. Maana kuna wengine wanajifanya na wao ni wakubwa. Na ndio wao jana walitutoa. Hatutaki wataja, lakini Makonda atakapokuja ndio tutataja mmoja baada ya mwingine. Ili tusaidiwe. Hatuna haya hapa sasa hivi sijauza leo, watoto wanaenda kula nini? Jana sijauza, watoto wanaenda kula nini? Mimi nina watoto watatu. Wote wako chuo. Mwingine yuko la 4. Na unajua darasa la 4 lazima uwe na hela, watoto waweze kwenda shule. Watoto wanatumia nauli. Na watoto watatu, wawili wa chuo, kuna wa darasa la 4.
Niliacha tu kwamba mafundi chemba jana chemba zilifumuka, hiyo moja ya hapo karibu na Kabichi.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo ikawa mafundi tukawa tumetoa taarifa jana, mafundi wakasema wanakuja leo kuja kufanya kuzibua.
Mhm. Okay.
Mara jana wamechimba chimba, walikuja jana wakachimba chimba kule kwa Wachina, alafu sasa baadaye wakasema kule imeshindikana, kwa hiyo wametafuta nguvu idara ya maji waje wawasaidie.
Mhm.
Mimi nafikiri kila jambo lina uongozi wake. Kwa hiyo kwa sababu taarifa nimeshafikisha halmashauri na wamesema wametoa ahadi kwamba wanafanyia kazi.
Mm.
Mimi nilikuwa nafikiri tuvute subira, maana wenye kusubiri wako na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hebu tuvuteni subira angalau leo tuone kama hakutakuwa na utekelezaji, basi kesho tuchukue hatua zinazostahiki, maana sisi wenyewe ndio wadau wa hiyo soko.
Sawa.
Kwa hiyo mimi niombe tu wafanya biashara, kwa sababu mimi sipo, lakini ningekuwepo hapo ningekuwa kwangu la kusema kwamba tuangalie kama chemba kesho leo hazitatengenezwa, basi kesho kuna namna tungeweza kuona ni kinani ambaye amezembea ili tutoe taarifa.
Mm.